Tunapozungumza habari za afya, tuna maana uzima tele, tuna maana hali ya kuwa na uzima na furaha na afya nzuri. Tukizungumzia kuhusu mtindo wa maisha, tutakuwa tunazungumzia yale mazoea, sio jambo lifanywalo mara moja, hapana. Tunazungumzia tabia, tunazungumzia yale mtu afanyayo kila siku, kile anachokula, jinsi anavyokula, nini anachofanya, hata jinsi anavyofanya kazi, mahusiano yake kati ya yeye hata na mapumziko yake. Kwa tutazungumzia hayo, lakini sitaanza na mtu mwenyewe, isipokuwa nitaanza katika bustani ya Eden. Na ninataka kutambulisha tu kipengele kidogo cha lishe ambayo Mungu aliona ni vema Adamu mkamilifu na Hawa mkamilifu aanze kuitumia katika bustani ya Eden. Na ina maana kwamba nitatembelea sana kwenye Mwanzo 1 mstari wa 29. Mwanzo 1 mstari wa 29 inasema Mungu akasema. Kwa hiyo nitaepuka sana kuzungumza ya kwangu, nitatembelea hapo Mungu aliposema, nikidadavua kisayansi. Wanasayansi wameona nini? Nikimalizia katika fungu hilo la Mwanzo 1 mstari wa 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia. Na kwa hiyo basi tutaangalia mbegu kwa mapana yake. Hebu kutano lote tuseme mbegu, maana tutaishi hapo kweli kweli kwenye mbegu. Tutaziangalia mbegu zina nini. Kwa nini ilikuwa ni muhimu Mungu aone ni vema ampatie Adamu mkamilifu katika ulimwengu usio na dhambi, ampatie mbegu. Sasa tunapoangalia neno tazama, ninaomba ujue kwamba tazama ni tofauti na angalia. Nikikwambia unaangalia unaona nini, huenda ukasema ninakuona wewe, na ukasema vitu vingi unavyoangalia, unavyoviona unapoangalia. Tazama, unaweza ukatazama na ukaelewa bila macho. Kuangalia utaangalia na macho, kutazama kuna kwenda ndani, ni tafakari, ni akili. Kwa hiyo Mungu anaposema tazama, anataka utumie kitu zaidi ya macho, uweke fikra zako, uweke tafakari, tena ujiulize maswali na upate majibu. Kwa hiyo tunapoangalia habari nzima ya mbegu, tutazigawa hizi mbegu katika mafungu. Fungu la kwanza tutakalolidadavua ni mbegu jamii ya nafaka. Na ninapozungumza kuhusu nafaka, siwezi kukwamia kwenye neno nafaka bila kusema nafaka nzima, kwa sababu Mungu alipompatia Adamu na Hawa mbegu hakuweka mashine za kukoboa. Alafu pia ninachokuongezea kingine sasa hivi ambacho ninatamani ukitafakari, alimpatia mbegu za nafaka nzima pasi na moto. Kwa tutaliangalia hilo na ninaligusia kwa sababu ndio mwendo unaanza. Sitaki ukose uliyeko nyumbani, sitaki ukose unayenifuatilia katika mitandao, sitaki ukose. Lakini tunavyoondoka, fikiria nafaka nzima bila moto. Tutafikiria nafaka mahindi, mtama, ngano, uwele, ulezi, kuna shairi na kuna vitu vya namna hiyo.
Na tutaangalia nature. Tutazungumza habari ya usasa na teknoloji iliyotokea mpaka tukavikoboa. Tutaangalia nini imekuwa baada ya nafaka kukobolewa. Lakini pia tutaangalia mbegu. Tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu, mbegu jamii za karanga. Mbegu jamii za karanga, tutaangalia kilichoko ndani mwake. Tumepewa hivi kama chakula. Tutaangalia mbegu za maboga, ufuta, alizeti. Tutaangalia hivi kweli karanga nazo zimo humo au tu ni jamii za karanga. Tutaziangalia zina nini ndani, zinatusaidiaje katika mwili, tuzitumieje, kwa sababu gani? Ninatamani katika masomo haya ya afya, rafiki mpenzi, hata upate ujasiriamali huko ndani, uanzishe biashara, yani ufaidike mara nyingi kwa kusikiliza masomo haya ya afya. Yani usifikirie tu kiafya, natamani utoke katika haya masomo uende ukatoe huduma, uelewe kiasi cha kwenda kumsomesha mtu, uelewe kiasi cha kwenda kumuuzia mtu, uelewe kiasi cha kutengeneza ajira, uelewe kiasi cha wewe kuanzisha kakiwanda kako kakusindika. Yaani nataka uelewe, tazama, utoke nayo hiyo mbegu jamii ya karanga. Lakini jamii ya kunde, maharagwe, kunde, choroko, mbaazi, gwaru, dengu, fiwi, bwanda, kuna karanga, njegere, njugumawe, soya. Yaani hilo somo tu jamii ya karanga rafiki linakutoa. Natamani hilo somo likuingie tutakapolidadavua mpaka utoke nalo. Na hilo linawezekana. Tunaangalia namna ya wewe kusindika vitu. Kuna vitu vinavyosindikwa humu. Hatulimi alafu tukaondoka tu tukaweka kwenye magunia. Yako mavitu hapo, kuna maviwanda kadhaa. Kwa hiyo ninataka utazame, usiangalie. Ninataka utazame, uweke fikra zako kwamba hivi kumbe hapa kuna kutoka. Ndiyo, kuna kutoka. Kwa hiyo hizo tena ni mbegu. Rafiki yangu, ninataka uangalie mbegu aina ya viungo, spices. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Tuseme tena mbegu. Iliki, karafuu, kuna mbegu za korianda, kuna zile mbegu nyeusi zile wanaita pilipili manga, mbegu. Yaani tusiambiwe mbegu tukashangaa tukafikiria mahindi. Ngoja nikwambie, unaweza katika kipindi hicho siku tunaongelea habari za viungo, ukatoka na kiwanda cha spices, ukatoka na namna nyingi ya wewe kushughulika na viungo, maana vina kazi nyingi, na hizo tutazidadavua. Zina kazi kwenye ubongo, kwenye damu, zina kazi kwenye mifupa. Ya, usome alafu uamue kutoka nayo. Siku hiyo ya viungo jiandae pia kutoka. Unajua haya mambo tukiyazungumza tu hivi hivi hayakai kama yanaeleweka vizuri. Umeshawahi kutafakari mbegu zilizoko ndani ya matunda? Mbegu ndani ya matunda. Tazama, ninawapa kila mche, kila mche. Hello, uko na mimi? Kila mche. Umeshawahi kutafakari kwamba kuna mbegu za maboga, mbegu za tikiti, mbegu za chungwa? Unakula chungwa afu unafanya piu, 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 piu. Ushamalizana na chungwa. Mbegu za limao, mbegu za papai, wenzako wamezifanyia tafiti, wametoka na ma PhD, yana makazi kibao. Tunataka sisi hapa tudadavue, tueleweshane, tuonyeshane, ili wewe ujiajiri kwa mbegu hizo.
Tuone zimefungashwa vizuri, zimewekwa vizuri, tuone zimesindikwa vizuri, na wewe utoke nazo. Mbegu za parachichi, mbegu za epo, ubuyu, marafiki zangu, mbegu za mlonge, mbegu za mchicha, mbegu ya ndimu. Hivi vitu vimetafitiwa vizuri sana, na hivi vitu wenzetu ni kitu adimu. Sisi unakuta zimejaa na zimetupwa, hazina kazi. Unaweza ukapiga panda mahali ukasema ninanunua mbegu za machungwa kilo moja shilingi 300. Alafu sasa hebu ona, anakula chungwa, alafu yeye atajua namna ya kuokota mbegu. Wewe zile mbegu nitakwambia utazifanyia nini. Katika vipindi hivi tutaangalia sehemu ya pili. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu na kila mche utoao matunda. Haitaishia hapo, matunda yenye mbegu. Kwa nini ilikuwa ni lazima amalizie neno matunda yenye? Hivi kuna tofauti ya matunda na matunda yenye mbegu? Ndio maana akasema tazama. Na mimi katika mkutano wa Dodoma Net Event nakwambia tazama. Matunda yenye mbegu, tikiti lenye mbegu na tikiti lisilo na mbegu. Je, kuna tofauti? Chungwa lenye mbegu na chungwa lisilo na mbegu. Kwa katika mkutano huu tutaangalia rangi zina maana gani katika matunda. Ukiona nyekundu na ukiona kijani, tunda jeupe na tunda la kijani, na ukiangalia tunda la bluu, ukiangalia tunda lingine ni jeusi. Je, ganda lake lina nini? Ukiona ganda la kijani, ganda la tikiti. Ukiangalia ganda la embe, tutalidadavua tunda kwa sababu Mungu akasema matunda yenye mbegu, ndipo akasema vitakuwa ndicho chakula chenu. Tutaangalia vile vile tofauti kati ya tunda na tunda. Je, lina kila kitu sawa? Chungwa na ndimu zina kila kitu sawa, kwa hiyo kila chungwa ni sawa, inatosha. Tikiti ni jekundu na nyanya, je, hivyo vitu viko sawa? Je, ukiangalia stafeli na ukiangalia na parachichi, je, ukila tunda na ukipata sharubati yake, je, hivi vitu ni sawa? Tunataka kusoma, lakini kwa namna ambayo inakusababisha baada ya hapo utazame, utafakari na ufanye maamuzi. Kiko chakula kingine ambacho kilitolewa baada ya dhambi. Ni lazima tutazame, tufikirie, tuwaze kwa nini Mungu alitupatia ongezeko la chakula baada ya Adam kula matunda. Mwanzo 3:18 anasema nawe utakula mboga za kondeni. Kuna vingine miiba na michongoma, lakini anasema nawe utakula mboga za kondeni. Mboga za kondeni. Mboga za kondeni. Mboga za kondeni na mboga za kondeni katika ulimwengu usio na moto zinaweza zikafanywa nini? Maana hata baada ya dhambi Mungu hakuwapatia moto. Katika ulimwengu wa dhambi, je, katika ulimwengu wetu tulio nao, mboga za kondeni. Mboga za kondeni. Mboga zenyewe kama mboga, majani, mchicha uko tofauti na mnanaa. Mnakumbuka mnanaa umetajwa katika Biblia. Mint. Je, naweza nikachukua fungu zima la minti nikalipika kama mchicha, kama mnavu? Je, tembele na giligilani ni sawa? Kwa tutaangalia majani, viungo ambavyo pia vinatumika kama tiba, na pia tutaangalia majani ya kondeni. Tutapita tuangalie mafungu mafungu ya aina tofauti za mboga. Tutaangalia tofauti ya mboga ya kijani na mboga nyeupe. Tutakwenda tuangalie Tofauti ya mboga iliyopikwa na mbichi. Tutaangalia tufanyeje hata katika kipindi hiki chenye kemikali, bado tutatakiwa tuzile mboga za kondeni, maana zilitakiwa ziliwe hivyo. Tutakamua juice, sharubati ya mboga za majani. Tutapata sayansi yake na namna ya kuitengeneza, tutapata na miiko yake, lakini tutakuwa na wakati mzuri sana. Tutaweka shinikizo zuri kwenye mlonge na majani ya mpapai. Hiyo nakutajia kwa sababu ninatamani kokote uliko usibanduke kwenye somo la afya. Nataka ufuatilie. Tutazungumzia habari za maji, umuhimu wake katika mwili, najua unaujua, lakini tutakwenda ndani zaidi ya hivyo. Sio kila maji ni maji. Naomba nikugusie. Sio kila maji au kinywaji kinafaa kunywea dawa. Tutaangalia maji katika madaraja yake. Tutaangalia maji yapi yafaayo kufanya nini. Mwili wa mwanadamu unataka maji gani? Tutaangalia maji kwa namna ya undani zaidi, maji kama tiba. Mazoezi tutayaongelea vizuri sana kwa sababu yako na impact kubwa sana kwenye ubongo wako na maamuzi yako na utendaji wako na kila kitu. Kwa tutaliangalia somo zima la mazoezi katika misuli, katika mifupa, katika moyo wako, mazoezi. Kwa sababu tokea mwanzo Adam alipewa kujishughulisha. Oxygen. Watu wengi wanafikiria tu oxygen wala hatuipi kipaumbele sana. Ni mpaka mtu akienda hospitali akiwekewa mipira ile ndo anajua kumbe kuna malipo mengi sana. Lakini tutaangalia matumizi mbalimbali ya oxygen. Tutaangalia pia namna ya uvutaji hewa ufaao. Maana wengine tunafikiri ni automatic. Unaenda tu, mapua yanavuta tu, na saa nyingine pua zikiziba mdomo unavuta tu. Tutaangalia vizuri habari ya uvutaji hewa na aina zake. Je, ukikaa kwenye chumba ambacho hakina hewa inakuwaje? Kuna magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa. Je, hiyo hewa kwenye ubongo, kwenye mapafu, kwenye damu inakuwaje? Hiyo nayo tutaangalia. Tutaangalia mapumziko, especially kulala fofofo, ni saa ngapi, ni vema uamke saa ngapi, nini kinafanyika wapi ukiwa umelala. Tutaangalia swala hilo. Lakini chakula baada ya gharika tutakizungumzia vizuri sana. Tutakwenda kwenye nyama, nyama zifaazo kuliwa. Tutaangalia habari ya ulaji wa nyama na damu, tutaangalia habari za sukari, tutaangalia mafuta na chumvi. Yani tutatembea kweli, maana hii ndio lifestyle. Hautamaliza siku nzima bila kugusa vitu hivyo. Kama sio nyama ni damu, kama sio damu ni sukari, kama sio sukari mafuta, kama sio mafuta ni chumvi. Kwa tutavigusa vitu hivyo vizuri sana. Lakini sisi ni Watanzania, tunaishi Tanzania, tumezaliwa Tanzania au hata kukua sehemu nyingine, lakini seli zetu ni za Kitanzania. Ni lazima kuna vyakula vya Kitanzania. Kwa tutaongelea sisi wa Tanzania madhara ya kutumia vyakula vya kigeni. Tutaangalia madhara yake ndani ya miili yetu ili tutazame. Lengo ni kwamba tutafakari. Usiletewe tu vitu vinaishiishi wiki tatu, wiki ngapi, unawekewa mezani unakula. Tutadadavua vizuri habari za unywaji wa pombe katika miili yetu. Tutaangalia uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya. Tutaangalia tatizo la kuto kupata choo, ni tatizo kubwa sana. Magonjwa sugu yatokanayo na chakula, yatokanayo na mtindo mbaya wa maisha, magonjwa sugu yasiyoambukiza yatokanayo na mtindo wa maisha, kisukari, kansa, magonjwa ya moyo, yako mengi, tutatembea nayo. Na pia tutaangalia madhara ya stress. Ni nini kinacholeta stress? Stress tutaisema ni ipi? Unajua, nilishangaa waliposema eti takwimu zinaonyesha kwamba yule naye unajua alisema vitu vya ajabu sana.
Eti furaha, eti stress, eti sisi Watanzania tuna stress. Tunataka kuiangalia hilo, ni kwa nini, ulifanya nini mpaka ukaonekana kama vile una stress? Kuna umuhimu wowote, kuna faida yoyote ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini? Tutaangalia tumaini, kitendo tu cha kuwa na tumaini, kama kina athari au kina faida yoyote au hakina chochote, lakini tutakidadavua kiafya. Kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuongelea mitindo yetu ya maisha na jinsi ambavyo itaboresha afya zetu, lakini katika mitindo ya maisha na yale ya kila siku huenda ikawa ni ujasiriamali. Tutaelezea namna ya wewe kutoa huduma nzuri katika jamii, lakini tutaongelea vizuri namna ya kuboresha afya zetu.